Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa usalli wa usallimu ala rasulihil karim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kumsalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika ndugu zangu, leo sisi Waislamu ni siku kubwa kwetu. Mwaka jana tulikuwa tukiomba dua katika Ramadhani, tukimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sisi twakuomba hii Ramadhani tulioiona ile ya mwaka jana isiwe ndiyo ya mwisho. Katika dua zetu tukisema sinina baada sinina wa awaman baada awam, ya Rabbi tujalie tuione mwaka baada ya mwaka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kwa mapenzi yake anayotupenda mimi na wewe akatujalia katika wenye kuiona mwaka huu. Hakuna katika sisi ambaye kitendo hicho kimefanyika kwa uhodari wake mwingi, wala hakuna ambaye kitendo hicho kimefanyika kwamba Mungu yuwampenda sana wale waliokosa, waliotangulia wakaenda mbele za haki kabla ya Ramadhan kufika, eti wao hawana bahati, wao si wajanja, wao hawajui. Sisi tuliopata ndio tunaojua kitu hichi si hakika wala sio ukweli, bali kitu hichi kimefanyika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwa ihsani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatujalia tukutane na Ramadhani ya mwaka huu. Kwa hakika sote ni wajibu wetu kila mara tumshukuru Mwenyezi Mungu tukisema alhamdulillah. Ndugu zangu, Ramadhani ni siku chache na ya kwanza ishaisha. Ramadhani ni siku chache, na inapofika baada al-asri hisabu hiyo siku ishafanya nini? Imeshamalizika. Hisabu tuliokuwa nayo sasa ni siku ambazo huenda ziliobakia ni 29 au ziliobakia ni 28. Ni ibada gani ambayo ulikosa kuifanya Ramadhani ya mwaka jana, umetiania mwaka huu kuifanya? Au mpangilio mkubwa ambao umehakikisha huu mimi nitakwenda nao katika hii Ramadhani ni swala tano peke yake, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, khalas. Je, huu ndio mpangilio ambao umepanga kumuonesha Mungu ndani ya Ramadhani? Yeye ni siku za kawaida swala tano, Ramadhani ikifika swala tano. Siku za kawaida kabla ya swala ya alasiri waswali rakaa mbili, Ramadhani ikifika vile vile rakaa mbili. Ulichozidisha ni njaa, sijakula sijakunwa tangu asubuhi mpaka magharibi. Ikiwa mwenendo ni huu, kwa hakika Ramadhani tutakuwa hatuzitofautishi, bali mambo yatakuwa ni yale yale ambayo twayafanya kila mwaka, ibada zitakuwa ni zile zile. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Kitu cha kwanza tutie nia sote kwamba insha Allah Ramadhani hii tutafanya mambo ambayo Ramadhani zingine hatujawahi kuyafanya katika mambo ya kheri. Tutafanya ibada ambazo Ramadhani zingine hatukuwahi kuzifanya. Tutatenda na tutajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo Ramadhani zingine hatukuwahi kujikurubisha zilizopita. Hatujui ndugu zangu, huenda ikawa hii ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Basi Mwenyezi Mungu atujalie tupate mwisho mema insha Allah Taala. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya mambo ambayo katika hii Ramadhani ni wajibu kujitahadhari nayo, si khiari, ni lazima kujitahadhari nayo. Na sisi tumependa katika hii leo darsa yetu ya kwanza ya baada al-asri tukumbushane jambo moja, mawili, matatu katika mambo ambayo ni lazima kujitahadhari nayo. Na kwa nini tumetumia neno lazima? Kwa nini tumetumia neno lazima kujitahadhari nayo? Kwa sababu usipojitahadhari nayo ama tusipojitahadhari nayo, tutafunga mpaka Ramadhani itaisha, lakini heri tungekula. Tutaswali tahajjud mpaka Ramadhani itaisha, lakini heri tungelala. Tutatoa masadaka mpaka Ramadhani itaisha, lakini heri tusingetoa. Manake tutakuwa tumefanya, mwisho wa siku tumeandikiwa waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Mumefanya ndiyo, lakini leo hamna kitu, ni zero work. Na hakuna mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi siku ya malipo aambiwe bana, wewe nenda zako, huna mshahara. Hakuna ambaye yuko tayari kwa kazi hiyo. Kila mtu ataka afanye kazi kisha amridhishe yule aliyemwamrisha kazi ile, ili siku ya malipo na yeye afurahike. Na sisi tutaraji tumridhishe Mwenyezi Mungu ili siku ya Kiyama tukaone malipo na ujra wa saumu zetu. Ndiyo kwa sababu hii tukatumia neno lazima. Jambo la kwanza ndugu zangu ambalo sisi twafaa kujitahadhari nalo katika Ramadhani hii, na tukiwa twalifanya jambo hili, basi hakikatul amri hakuna saumu tunayoipata. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria kwamba ni kweli wako watu ambao wafunga ikifika jioni hana kitu, waamka usiku ikifika usubuhi hakuandikiwa lolote. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, kam min saimin laisa lahu min siyamihi illa aljuu wal atashu, ni wangapi wanaofunga maskini hawapati chochote katika funga zao ila kiu na njaa. Ikifika siku ya Kiyama ataambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nimefunga. Mwenyezi Mungu ataambia ndiyo, si uliketi na njaa? Naam. Si uliketi na kiu? Naam. Mwenyezi Mungu atamwambia sasa, hiyo njaa na kiu ndio ilikuwa malipo yako hayo. Kwetu sisi wewe ulikuwa huna kitu. Wako watu watafunga ikifika jioni hawana kitu. Hadithi ya Mtume amaliza yasema, wa kam min qa'imin laisa lahu min qiyamihi illa saharu wat-ta'ab, ni wangapi wenye kusimama usiku wakafanya ibada wakajipinda na kujikakamua, mimi silali kwa tahajjud, mwisho wa siku hana chochote alichopata ila malipo yake ni kule kukesha na kujisumbua tu. Ya Rabbi, mimi niliamka tahajjud, mbona hakuna malipo yake? Ataambiwa malipo yake kule ulivyosumbuka, vile ulivyosumbuka ukainuka ndio ulikuwa unajilipa, ondoka, kwetu huna kitu. Amefunga, ameamka usiku kwa Mwenyezi Mungu, hana kitu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo litaifanya saumu iwe hakuna kitu, ni wajibu kujitahadhari nacho, ni kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikitaja katika jumla ya yale mambo saba yenye kuangamiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja katika hadithi sahihi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, Alitaja Mtume akisema, ijtanibu sab'a almubiqati, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Mwenye nayo mambo haya amejiangamiza yeye mwenyewe. Jambo la kwanza Mtume akasema ashirk. Baada ya masahaba kumuuliza ni mambo gani, Mtume akamwambia ashirku billah. Jambo la kwanza ambalo mwenye nalo yuwamshirikisha mwenye, yani hapati lolote kwa Mwenyezi Mungu na yuwajiangamiza, ni mtu anayemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi twamuita mshirikina. Ushirikina, ndugu zangu, ni sifa mbaya, ni sifa ambayo inapomosha ibada zote. Ushirikina si lazima mtu atoke aende kwa mganga ndio aambiwe wewe umefanya ushirikina. Ushirikina si lazima anayekwenda kwa wachawi ndio aambiwe wewe umefanya ushirikina. Ushirikina ni kile kitendo cha kukubali kwamba Mwenyezi Mungu yuwaweza kukufanyia jambo, lakini mpaka asaidiwe, yuwachelewa, yeye peke yake hawezi. Mbona mambo hayawi mbio mbio na mimi nataka yawe mbio mbio? Kwa hiyo mimi nakiri, ama mtu yuakiri Mungu Allahu Jalla Jalalu ndio mwenye kufanya yote, lakini huchelewa mipango ya Mungu. Mimi nataka niipeleke mbio, niiharakishe. Sasa ile njia ya kuipeleka mbio huwa ni njia moja pekee yake, ni kuomba dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Umwombe Mungu dua, ya Rabbi nilinde na jambo kadhaa, ya Rabbi nipe jambo kadhaa. Njia nyingine iliyobakia ya kwenda kutafuta msaada kwa kiumbe, njia hiyo ndiyo ambayo Uislamu umeikataa na umeiita ni ushirikina. Kwa hiyo shirki kwa njia zake zote yamwangamiza Muislamu na yamharibia ibada yoyote ambayo alikuwa ameifanya, na ndio maana tukatumia neno tukasema ni lazima kujiepusha na mambo haya. Ndugu zangu, sisi twajua kwamba haya tunaoyazungumza yapo, haya tunaoyazungumza yafanyika. Wako baadhi ya wanaume ambao wakija misikitini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Rabbi wewe tu tusaidie katika mambo yetu. Lakini wakitoka chini ya vitanda, chini ya mito, kwenye viuno wana hirizi ambazo wamejifunga, ili mimi hirizi hii ndio ambayo yanipelekea mambo yangu, bila ya hii mimi khalas, mimi nimeisha. Ni wangapi katika wake zetu ambao kwa kujua au kwa kutojua huenda wakatafuta msaada kwa waganga, kwa wachawi. Mimi nimekuja nataka mume wangu nimweke hapa. Ukishamweka hapo ndio iweje sasa? Ushamweka, umepata nini? Mimi nimekuja nataka mume wangu iwe kwangu mimi hasemi kitu. Ameshindwa yeye kama mke kumdhibiti mumewe, ametoka aenda kutafuta msaada ambao ni batil kwa kiumbe cha Mwenyezi Mungu, amwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndio yanayofanyika. Mwisho wa kwisha, waganga walivyogundua kwamba hawa watakapuliwa pesa, wakaleta kitu wakakiita kusafisha nyota. Na nafikiri tushasikia watu waenda kusafishwa nyota, yaani nyota zao ni chafu. Sasa kusafishwa, mkwenda kwa mganga, mganga ende akamwambie, wewe kuna jirani yako amekukalia vibaya, kuna jirani yako wewe usubuhi kila ukitoka wewe kuangalia, huyo ndo ambaye amekukalia mambo yako hayaendi na yuwasafiria nyota yako. Sasa ni lazima nyota yako tuisafishe. Basi ikiwa ni kweli Nyota zasafishwa, tufanye mkweli, ni kwa mganga au ni kwa swala tano? Ikiwa ni kweli nyota zasafishwa, ni kwa mganga ama kwa kutoa sadaka? Ikiwa kweli basi tena zasafishwa, niko na kwa mganga ama ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa mambo haendi, tandika mswala, mswali rakaa mbili kumswalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuombe haja zako. Ikiwa mambo hayaendi, jikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa sadaka. Tuna vituo vingapi vya mayatima ambao wataka kusaidiwa? Tuna maskini wangapi mitaani ambao wahitajia mikono yetu tuwanyoshe, hasa katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Ikiwa nyota husafishwa, basi husafishwa kwa amali za kheri, husafishwa kwa ibada, husafishwa kwa swala, husafishwa kwa sadaka, husafishwa kwa kusema ukweli, husafishwa kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa zile njia ambazo ni za shirki. Kisha baada ya hapo mtu atoke alalamike, mambo yangu hayawi, kumbe ile njia anayoitumia kuyafanya yawe ndiyo mwanzo yafanya yasiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ndugu zangu ambacho cha maharibia Muislamu ibada zake ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nisa alituambia, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe akishirikishwa abadan, lakini mengineyo Mwenyezi Mungu atamsamehe anayemtaka, lakini shirki Mwenyezi Mungu haisamehe kabisa shirki. Bali katika Suratul Hajji Mwenyezi Mungu akatuambia maneno mengine, wa man yushrik billah, yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, fakaannama kharra minas samai fatakhtafuhu at-tayru au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ni kama mtu ambaye ameporomoka akaanguka kutoka mbinguni, midege mikubwa mikubwa ikaja ikamnyakua. Yani akawa ameporomoka, hana lolote alilopata, alidhania kwamba kuna alichopata, kumbe hakuna kitu chochote. Anayemshirikisha Mungu ni kama aliyeanguka halafu akaja akanyakuliwa juu kwa juu, akenda akamalizwa huko mbele. Ndugu zangu Waislamu, jambo la pili ambalo ni lazima kujiepusha nalo katika hii Ramadhani na nje ya Ramadhani ni kitu kinachoitwa nisyanullah, kumsahau Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na tukisema kumsahau Mwenyezi Mungu hapa, ndugu zangu, twazungumzia kitu kikubwa zaidi. Kumsahau Mwenyezi Mungu sio kusema hakuna Mungu. Kumsahau Mwenyezi Mungu sio kusema mimi nimesahau nimeumbwa na nani, kama wale watoto wawili walioitwa mkubwa na mdogo, wakaulizwa, akaulizwa ule mkubwa, wewe umeumbwa na nani? Akasema nimesahau. Akaulizwa ule mdogo, wewe umeumbwa na nani? Akasema nimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kama ule mkubwa, mdogo wako bado yakumbuka kwamba aliyemuumba nani? Mwenyezi Mungu. Wewe hukumbuki? Akasema sio kwamba sikumbuki, lakini huyu anzaliwa juzi. Kwa hiyo kwa kwamba yeye anzaliwa juzi, bado mambo mengi katika akili yake hayajamtoka, bado yamkumbuka alomuumba. Mimi nimezaliwa kitambo jamaa, nimeshakutana na mashughuli ya kidunia, hata aliyeniumba pia mimi msahau. Kumsahau Mwenyezi Mungu sio kusema kwamba hakuna Mungu, umesahau mambo na nani? Hapana. Kumsahau Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ni kile kitendo cha kwamba ibada yaendelea katika msikiti pale mtu alipo hata habari hana, na imani yamwambia fika kwamba wewe ni katika wale ambao Mungu amewakubali, wewe huwezi fanya lolote, tuliza tu hapa. Imani yake yamwambia wewe nini bana, wewe Muislamu na pepo imeombewa watu gani? Waislamu. Wewe hata usiposwali hasa utakwenda Njoroge peponi? Utakwenda wewe ambaye uitwa Muhammad, hata kama hukuswali.
Heli Njoroge. Kwa hiyo tulia tu hapa, pepo yako. Kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kile kitendo cha kwamba twayapita maamrisho ya Mwenyezi Mungu wazi wazi. Ndio baadhi ya wenye kusema wakasema, mwenye akili punguani si yule mwendawazimu peke yake tunamwona barabarani, hata anayepita msikitini akasikia kwa kemiwa, lakini akapita, akili yake pia atakaichunguzwa kidogo, ana matatizo ya akili. Tapita vipi msikitini? Ibada zaendelea, lakini habari hauna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hashri ametuambia maneno haya, wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, musiwe kama wale watu ambao walisahau kwamba kuna Mwenyezi Mungu astahiki kuabudiwa. Mwenyezi Mungu kwa kitendo hicho akawapiga butwana wao wakawa hawajielewi. Wao wamemsahau Mungu, Mwenyezi Mungu akawapiga kibati cha wao wenda mbio tu, ndio faansahum anfusahum. Mtu enda huku ang'ang'ana mpaka wamhurumia, nywele zimesimama, maguu yamechafuka, enda mbio tu, kikiangaliwa anachokiendea mbio hakionekani. Kumbe ni kwa sababu ameona dakika 10 za kuingia Masjid Quba, nichukue udhu nimsujudie Mwenyezi Mungu, kisha nitoke nikaendelee na mambo yangu. Ameziona hizi dakika 10 kumpa Mwenyezi Mungu ni nyingi. Kumbe kwa sababu kuamka salatu subhi aje msikitini amsujudie Mwenyezi Mungu, ameona usiku mzima haukuntosha, sasa nisipolala ndo nahesabika mimi usiku sikulala, huu ndo ule wakati wenyewe. Akaona uzito kana kumsujudia Mwenyezi Mungu. Kumbe Mwenyezi Mungu akampiga kibati, na wewe utakwenda mbio tu, na wewe utahangaika maisha yako, hauoni manufaa katika mbio unazokwenda, wala hupati faida katika mbio unazokwenda, kwa sababu wewe mimi hunitaki. Na asiyemtaka Mungu, Mungu amtake yeye wa kazi gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtaka mtu ambaye na yeye pia yuamtaka. Kwa hiyo jambo linaloitwa kumsahau Mwenyezi Mungu lina asbab ambalo husababisha, zikiwepo mojawapo kathratun ni'am. Mtu amepewa neema nyingi, ana uwezo, ana mapesa, ni rahisi kumsahau Mwenyezi Mungu sana. Yeye imani yake ni kama kwamba humwambia huu uwezo ulionao ndio maisha wewe utakayoishi hapa katika akaunti ulioweka wewe hapa. Hata Mungu akakupa maradhi, wewe si wayaondosha tu mara moja na mipesa hii. Hapa hata Mungu akakupatia tatizo, wewe si unalitatua mara moja kwa mipesa hii. Andro pale inafikia mahali mtu kusahau kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema zikiwa nyingi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqan ametupigia mfano wa watu ambao neema zilikuwa nyingi wakamsahau Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametutajia matta'tuhum wa abaahum hatta nasu dhikra wa kanu qauman bura, mimi niliwastarehesha nikawapa nikawamiminia wao na mababa zao. Kitendo cha mimi kuwapa, kuwafungulia milango ya hazina, ikawa zinaingia tu katika akaunti zao, hatta nasu dhikra, wakasahau kuna Mungu, wakasahau kuna Qur'ani, wakasahau kuna makemeo na makatazo, wakamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu hichi kikawafanya wao wawe ni katika wenye kuangamizwa. Neema. Katika mambo wanazuoni wanataja pia yanasababisha mtu kumsahau Mwenyezi Mungu ni almalu wal aulad, mwenye mtu kupatiwa mali nyingi, kupatiwa watoto wengi. Wanasema mtu asipokuwa macho ndiyo pale mali na watoto humsababisha msahau Mwenyezi Mungu, kama ilivyo katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Mali Na watoto zisiwapumbaze mkamsahau Mungu, zisiwafanye mukaketi mukasahau kuna Mwenyezi Mungu. Mwangalie yule sahaba anayetajwa sana, Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a alikuwa vipi? Wanataja wenye kutaja kwamba Hatib alikuwa ndiye njiwa wa msikiti, jina lilobandikwa. Huyu bwana ndiyo hamamatul masjid. Huyu bwana masaa 24 wewe kamtafute msikitini. Lakini akaona huu maskini, ngoja nimfuate Mtume nimuombe aniombe kwa Mwenyezi Mungu nipate utajiri. Kaanza kumfuata Mtume, ya Rasulullah, niombe Mungu na mimi anipe uwezo. Mimi usinione hivi ati nataka kupewa tu. Mimi nikipewa mimi nitajenga misikiti. Mimi nikipewa, angalia Waislamu walivyo na shida. Mimi nikipewa usiulize madrasa, vituo vya mayatima, kusaidia wajane, sijui kufanya nini. Akitaja mambo, Mtume akimwambia Balta'a qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu, kichache unachopewa na Mungu ukasema alhamdulillah ni bora kuliko kingi ambacho utajisahau kusema alhamdulillah. Fadhali kile kichache. Mtume akimwacha. Siku ya pili, ya Rasulullah. Siku ya tatu, ya Rasulullah. Ameona hakuna suluhisho la yale aliyoko nayo ila ni kusisitiza kwamba Mungu, Mtume amwombe Mungu apate utajiri. Akaombewa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah. Mtume akainua mikono, ewe Mola, mjaalie Balta'a mali, jaalie Hatib apate mali. Na dua ya Mtume hairudi. Hatib bila kuelewa mambo yamekuwa vipi, ana mbuzi. Mwenyezi Mungu akiamua kukupa, wewe huwezi kuelewa kulianza vipi. Wewe utatahamaki tu, Mwenyezi Mungu amekupa. Bila kuelewa, Hatib mbuzi. Hajafunga macho afungue, mbuzi wa pili, mbuzi wa tatu, zizi. Zizi la mbuzi wamejaa. Ngoja nijaribu na kondoo sasa. Kondoo wa kwanza, zizi la kondoo. Hatib vizizi vyake mjini vikawa ni vidogo, mbuzi wake na kondoo wake wamekuwa wengi kiasi cha kwamba wanapishana ovyo ovyo na watu mjini. Ukitembea hivi mbuzi, ukitembea hivi kondoo, wanani wa Hatib, wanani wa Hatib, wamekuwa wengi mbuzi, kizizi hakitoshi. Akaona mimi la kufanya, wacha niombe ruhusa kwa Mtume kidogo nitoke nje ya mji ili nipanulie, nipate zizi la kutosha kwa wanyama wangu. Alikuwa Hatib masaa yote yuko msikitini, yeye ndiyo yuko safu ya kwanza. Ghafla mambo yamebadilika. Hatib akija swala zaisha, Hatib akija rakaa laini za mwisho. Mara Hatib amekuwa vipindi fulani wakosa, mali za mshughulisha sasa, vipindi fulani vya swala vya mpita, takiswali baadaye. Kule alikokwenda mali zikakithiri, ikawa ni ngumu Hatib kuja mjini sasa kuja kuswali kila siku, ni lazima aje Ijumaa mpaka Ijumaa. Ikawa Hatib sasa ni Ijumaa mpaka Ijumaa, mali zimekithiri. Mtume akamuulizia kwa masahaba, Hatib kwa ya Rasulullah, mali zake zimekuwa nyingi. Mtume akasema, ya waiha Thalaba, ya waiha Thalaba ibn Hatib, maangamivu ni ya Thalaba. Mimi nilimwambia afadhali upate kidogo ushukuru Mungu usimsahau. Si kitu kibaya mtu kuomba utajiri, lakini omba ule ambao haukutoi timing, haukutoi ulivyokuwa mwanzo. Mwanzo ulikuwa ukiketi na watu barazani mkizungumza, sasa umekuwa hata nafasi ya kuketi nao kuzungumza hupati. Mwanzo ilikuwa una nafasi kila wiki kusalimia wazee, kupita kwa majirani, sasa hata wazee wako watamani sura zako. Mwanzo ulikuwa msikitini ukionekana kila kipindi cha swala, sasa imekuwa hata ule msikiti ulioko karibu nao hawakuoni. Huo ndio utajiri unaoangamiza, huo ndio utajiri uliokutoa katika timing ya ibada ukamsahau Mwenyezi Mungu Jalla Jalla. Hatibu akaketi akaketi mpaka sasa Ijumaa zikamshinda, Ikawa sasa Hatib ni wakuketi siku mambo yakiwa nini ndio aje mjini. Wakati huo zaka ilikuwa haijakuja wala hatujafaradhiwa Waislamu. Zaka ilifaradhiwa ikiwa Hatib ashakuwa tajiri. Mtume akatuma watu, nendeni kwa fulani, mwambieni Mwenyezi Mungu amefaradhia mali itolewe kwa matajiri, ipelekwe kwa maskini. Mwenye kiwango hichi atoe hivi, mwenye kiwango hichi atoe hivi. Wakatumwa na mwende kwa fulani pia, na mwende kwa kadhaa, na mwende. Mtume wote akawaandikia barua ili yaeleweke kwamba walokuja nao yanatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakianza wakaanza na Hatib, wakaanza na Thalaba, bana, tumekuja sisi, tumetuma kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kitu kadhaa kadhaa, akamwambia hebu nisomeeni. Wakamsomea maandishi. Jamaa, acheni nifikirie. Wajua kama hii dini ya Uislamu mumeamua kututoza kodi matajiri, semeni tu, toeni kodi. Hii ni kodi. Ambia masahaba Mtume, hii ni kodi mwanilipisha katika mali yangu. Kama mmeamua kutulipisha kodi, simseme tu kodi, oh, moja na jina, sijui zaka, sijui nini, ni kodi mwanilipisha hii. Lakini nendeni kwanza huko mbele, niacheni nifikirie, mkirudi rudini na hapa. Watu wakaenda mbele kule walikokwenda watu bila kushindana, ni amri ya Mtume, wakatoa kile ambacho Mtume swalla sallam amefaradhia kutolewa. Basi ni kitu gani cha kutolewa katika zaka? Ni ubakhili tu, ni ubakhili tu. Lakini nini cha kutoa katika zaka? Ni kitu kidogo sana. Wakarudi na kwa Thalaba ibn Hatib, wakirudi na pale akaisoma tena ile barua, hebu someni tena. Akamwambia nendeni, nendeni, taangalia, nendeni. Hakuwapa. Masahaba wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, haya tumepewa zile sehemu zingine, ama Hatib ametuambia bado iwajishauri, hajahakikisha kwamba ni vipi, atatujibu baadaye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudilia maneno yale yale, ya waiha Thalaba, maangamivu ya mwendea huyu kwa sababu ya mali aliyopewa neema alizopewa. Hatib ameketi, ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallama zimefika ajali yake, Mtume ameondoka, amekwenda mbele za haki. Hatib amefungua macho, aliketi akakimbia kwa Mtume kupeleka zaka zake, ya Rasulullah, naleta. Mtume akamwambia sistaki tena, warudi nazo. Hatib sasa ni majuto, kilio kweli kweli. Mtume amemrejesha, anamaliza, rudi nazo. Akaketi Mtume alipokufa akazimletea Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq. Sayyidina Abubakar akamwambia Mtume alizikataa na mimi pia sizipokei. Maangamivu sasa ni yapi ndugu zangu? Kuna maangamivu kama umletee Mtume kitu, Mtume akwambie sikitaki, rudi nacho. Wewe umebakisha nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa umeregeshwa na Mtume, nani ambaye atakupokea wewe? Lakini ile mali ilipokuwa nyingi, akaona kwamba mimi sasa naweza kujifanyia mwenyewe, akasahau kwamba kuna na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia ukimsahau Mungu basi na yeye atakufanya wewe usijielewe, atakusahauzisha wewe ni nani. Ndio pale mtu hukosa ubinadamu, hukosa roho ya kibinadamu, huwa ana tabia za kihayawani hayawani, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemtoa ile dhamiri, yeye hajijui ni nani, yeye aona lolote mimi naweza kufanya, amemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mfano wa mtu mwenye watoto na ameangamia. Mwenyezi Mungu alituambia dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda, nimempa mali malan mamduda, nimempa na watoto wa banina shuhuda, wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid, kalla, simzidishi, innahu kana liayatina anida, huyu niachieni mimi na yeye tupambane. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapozungumza kumsahau Mwenyezi Mungu, tukitumia neno ni lazima tujiepushe na jambo hili, ni kwa sababu ni jambo lina hatari.
Wewe angalia leo ama jana tarawehe ilivyokuwa misikiti yote. Angalia leo tarawehe itakavyokuwa, njoo kumi la mwisho, ama njoo kuanzia Ramadhani ya 13, 14, 15, utaona tarawih tumewaachia watu wazima. Watu wazima ndio waliobakia misikitini. Vijana tutatafutwa, tuko wapi? Tushachoka. Ramadhani ishakuwa mwaka, tushasahau Mwenyezi Mungu. Ndio pale huwa twachapwa kikoto cho cha na nyinyi hamutojijua, basi nisi hamundii mimi na nyinyi mtatabika. Mtu atakwenda huku atakwenda huku, mambo yangu hayawi, mbona sipati kazi, mbona. Mkumbuke Mwenyezi Mungu kwanza. Wengine humhadaa Mungu. Mtu ataka kuswali, ataka kwenda za Kiarabuni, ashapeleka makaratasi yake nene hapo, tutakupigia simu. Oh, ataadhini yeye adhana zote hapa, atakuja kuomba, mimi ndio mwenye kuadhini sasa. Kumbe ni kwamba ambembeleza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, basi ile simu mpigiwe. Simu ikishapigwa kwamba safari iko siku fulani waondoka, hakuna tena swala, hakuna tena kuingia msikitini. Nilikuwa na swali kwa ajili ya kupata hiyo safari, safari nishaipata, swala ya kazi gani? Wengine humhadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, sisi kinachotakiwa kwetu ni lolote tunalolifanya tufanye tukikumbuka Mwenyezi Mungu, tufanye tukikumbuka kwamba hata tukapewa namna gani, hii ardhi walioko chini wana kila kitu kuliko sisi tulioko juu. Haya maneno ni maneno muhimu. Hii ardhi ndugu zangu imemeza watu katika kila mtu unayemjua, katika kila sifa ya watu unayojua, ardhi imemeza mtu ambaye hivi sasa duniani hakuna tena mwenye sifa anayemfikia yule aliyemezwa. Ikiwa utataka kutaja wanazuoni, ardhi imemeza wanazuoni walioko juu ya ardhi hivi sasa. Nini shekhe? Ardhi imemeza watu wenye ilmu zao. Ukiwa unataka kuzungumzia matajiri, ardhi imemeza matajiri shekhe. Walioko hivi sasa juu ya ardhi ni nini katika wale ambao ardhi imewameza? Ukitaka kuzungumzia watu waliokuwa mashujaa, ardhi imemeza mashujaa wangapi? Kila upande utakaokwenda walioko chini ni wingi na ni wakubwa zaidi kuliko tuliobakia. Tuliobakia zile sifa tumeibaiba tu kidogo, ilmu kidogo, ushujaa ushujaa kidogo, sijui utoaji utoaji kidogo. Ardhi imemeza watu walioyafanya zaidi. Basi tungapewa tujue kwamba sisi si wa kwanza, na dalili ya kuwa sisi si wa kwanza ni kwamba tutaziacha wapewe wengine. Kama sisi ndio wa kwanza na wa mwisho, mbona hatuendi nazo tukaingizwa nazo kule chini ya mchanga? Kwa hiyo kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mtu awe yuharibikiwa na zile amali zake na saumu zake. Ndugu zangu, tumalize jambo la mwisho, kwa sababu leo tutazifungua darsa zetu hizi za baada al-asri. Jambo la mwisho ambalo ni lazima tujiepushe nalo, hususan katika hii Ramadhani, tujiepusheni na kitu kinachoitwa ashirkul asghar, shirki ndogo. Kuna ile shirki kubwa ya kumshirikisha Mungu na chengine ambayo tuliitaja jambo la kwanza, kisha kuna shirki ndogo. Shirki ndogo katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa shirki ndogo ni ipi, shirki iliyofichika, Mtume akasema ni kujionyesha, arria. Ni mtu kufanya jambo lakini hamkusudii Mwenyezi Mungu tu, bali atakana kina fulani pia wajue na wamuone kwamba bana, katika wale wenye kufanya mamuona na yeye yuko. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili la mtu kufanya ataka watu wajue kwamba yeye yuwafanya, aliliita arriya na akaliita ashirkul asghar. Hii ni shirki ndogo, umemshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulipokuja kuswali kwa mfano, ulikuwa wataka ulipwe na Mungu na sisi tukuone. Ulipokuwa watoa sadaka wataka ulipwe na Mungu na watu wajue.
Ndio kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kumchanganya na kitu chingine. Na hili jambo ndugu zangu ni jambo ambalo ni la hatari. Nenda katika Suratul Maun, Mwenyezi Mungu ametuambia fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Adhabu kali ni ya wale ambao swala huzitoa nje ya wakati. Alladhina hum yuraun, kisha wakizitoa nje ya wakati uswali kwa kujionyesha, watu wawaone kwamba sisi pia twaswali. Mwenyezi Mungu amesema hawa ndio wenye adhabu kali, alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun, wenye kujionyesha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alituambia maneno haya, hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari. Mtume alisema man sammaa sammaa Allahu bihi wa man yurai yurai Allahu bihi, yoyote ambaye afanya jambo ataka watu wamsikie wamjue, Mungu atamwambia haya, chukua kujulikana. Na mwenye kujionyesha ataambiwa haya, ushaonekana, umepata nini baada hapo? Hakuna malipo ambayo mtu atapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo katika hadithi ile maarufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba siku ya Kiyama watu watakaoitwa mbele mbele kuulizwa na kuhojiwa ni watu sampuli tatu. Hawa wataitwa mbele siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza ataitwa mtu aliyepewa ilmu, mwanachuoni, msomi anayejua sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atamwambia yule mtu, alam uallimka ma anzaltu ala rasuli, wewe sikukufundisha mambo na ilmu ambayo nimewafundisha manabii? Kwa sababu ilmu ya dini ndiyo kitu walichokuja nacho manabii. Wewe kukijua ni kwamba umefundishwa na Mwenyezi Mungu yale ambayo walifundishwa manabii. Ndio tukaambiwa alulamau warathatul anbiya, matajiri urithisha mali na wanazuoni wamewarithi mitume wa Mungu. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hawakurithisha dinari manabii. Wa innama warathu alilm, walirithisha elimu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, mwenye kuipata elimu amepata fungu kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, manake amepata ile mirathi iliyoachwa na mitume, ameirithi yeye. Mwenye kusoma ilmu huyo amepata fungu kubwa mbele ya Mungu. Ataulizwa, wewe si ulisoma wewe? Wewe ulikuwa unajua kila kitu. Haya, hebu tueleze, famadha amilta fima alimta, tuelezee ulioyajua ulifanya nini? Yule mwanachuoni ataanza kumwambia, ya Rab, mimi nilifanya nini? Kuna darsa niloacha mimi? Madarsa yote nimetoa, mihadhara yote mimi nimefanya. Usiulize basi tena kusomesha, kusimama msikitini kutoa kilma, kwenda kueleza watu. Mimi ya Rabbi, katika kile ulichonifundisha mimi nilipiga dawa ya nguvu. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabta, mrongo. Na malaika wale pale watamwambia yule mtu mrongo. Wewe tukikwambia ni mrongo, si kwamba darsa ukufanya, si kwamba ukusomesha, si kwamba ukufanya dawa, walakinaka aradta an yuqala fulanun alim. Wewe ulipokuwa ukifanya darsa, ukisomesha, ukifanya dawa, ulitaka watu waseme kwamba jamaa, mamuona fulani, maona anavotema vitu, wewe umemsikiza huyo shekhe. Wewe ulitaka watu waseme, wasikie ufasaha huo. Wewe ulitaka watu waseme, mwaona bwana alivyobobea yule. Basi watu walishasema. Idhhab fakhudh ajraka mimman kunta ta'malu lahu, nenda akawaambie wale uliokuwa ukifanya ili wakuone. Mwambie jamaa, nakuja mimi nilifanya kwa ajili yenu, nilipeni. Wao ndio watakaokulipa. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna chochote. Mtu alipewa ilmu akaitumia vizuri ilmu yake, siku ya Kiyama akose malipo? Naam, atakosa malipo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akifanya huku akijionyesha watu wamuone, watu wamjue, watu watambue kwamba yeye pia yuko katika grupu za wasomi, katika grupu za wenye kusema hili la faili alfai, yeye yuko katika grupu la wenye kusema haram, bid'a, yuko. Hilo ndio lilikuwa lake kubwa. Atambua, nenda akamwambie basi wakulipe wale waliokuwa ukiwafanyia. Ataitwa mtu wa pili. Ataambiwa mtu wa pili atakuwa ni mtu aliyekufa katika jihad. Ataulizwa, wewe umekufa wapi? Ataambia Mwenyezi Mungu, mimi ya Rabbi, mimi mfe wapi? Katika uwanja wa mapambano. Mimi nilipambana nikapigana mpaka nikapata shahada pale. Mwenyezi Mungu ataambia umrongo wewe. Malaika watamwambia yule mtu, wewe ni mrongo. Wewe si kwamba tukikwambia ni mrongo hukupigana, wewe ulipigana, lakini ulipokuwa katika uwanja wa vita ulikuwa ukitaka watu waseme fulanun jariun, mamona fulani jamaa alivyoshupavu, mamona alivyo na nguvu, ukiruka na nini, watu waone kwamba angalia shujaa lile. Basi nenda kawaambie watu wale uliokuwa ukitaka wakuone, jamaa, si mliniona, makumbuka, nilipeni basi, kwa sababu kwangu mimi hakuna malipo yoyote. Wewe ulifanya ili uonekane. Kaambie wale uliotaka wakuone wakulipe. Ataitwa mtu wa tatu, mtu aliyepewa mali. Ataulizwa, wewe mali tulizokupa ulizitumia vipi? Ah, ya Rabbi, mimi nilijenga madrasa, misikiti, ya Rabbi, mimi vituo vya mayatima, kila mwenye shida alikuwa akimsaidia. Ataeleza Mwenyezi Mungu ataambia umrongo. Malaika watamwambia wewe ni mrongo, wewe ulitaka watu waseme fulanun jawadun, mwangalieni alivyo mtoaji yule, yule shekhe hajui kukataa, umwambiapo wakati wowote atakupa. Wewe ulitaka watu wakusifu kwa utoaji mwingi, ulishasifiwa, nenda kawaambie hawa wakulipe. Kitu tunachokipata katika hadithi hii ndugu zangu ni kwamba yoyote anayefanya amali kwa sababu watu wanione. Mimi nakumbuka zamani tukiwa wadogo, ilikuwa ukitoka skuli ukifika nyumbani huli mpaka huo umeswali. Ukirudi nyumbani lunch time hakuna chakula mpaka uwe kwanza umefanya nini? Umeswali. Sasa wakati mwingine tukidanganya tushaswali, kumbe bado hatujaswali. Tunataka tu ili mradi tule tutoke. Mambo ya utoto, mambo ya ujana. Mkishikwa mkiangaliwa kwenye nywele zenu zina maji, tukagundulika kwamba hata wakati mwingine zile nywele wenda zikazipaka maji, ili mradi tudanganye tumeswali na kumbe bado. Ikawa wewe ukiswali lazima uswali ukionekana. Sasa ukienda pale mama alipoketi, baba pale alipoketi, ukienda msikitini, mzee msikitini, umtafute mzee yuko wapi yule, basi uende karibu yake, Allahu Akbar. Manake pale sijui zile swala zilikuwa namna gani, alikuwa hakuswali Mungu. Baba aniona kwamba nimeswali, haya nipate hiyo lunch kule nyumbani. Anayefanya jambo kwamba Mwenyezi Mungu anione na watu pia wanione, khalas, hakuna kitu katika ibada ile aliyoifanya. Ndio wanataja ni kutaja katika baadhi ya visa, wanasema muadhini mmoja alikuwa mbele ya kibla, nyumba iliyoko mbele kuna mwanamke yuampenda, lakini namna ya kumfikia yule mwanamke ameshindwa, amekosa ujanja. Akaona mimi njia pekee ya kurusha mistari katika ile nyumba nieleweke pale ndani ni hii adhana, mimi niipambe. Akija msikitini kuadhini, kwanza kughani yule bwana, Allahu Akbar. Kumbe haadhini Mungu, yeye ile adhana ameigeuza ni mistari, yairusha nyumba fulani. Akimaliza adhana yake hutoka, akaenda akaizunguka ile nyumba asikie kwa semwa nini. Je, nimekubalika leo? Kipita humsikia yule yule mwanamke ambaye yeye yuamwadhini huyo mwanamke, humsikia akisema, wallahi huyu muadhini ana sauti mbaya, sijapata kuona. Humsikia yule mwanamke asema, ana sauti mbovu muadhini huyu, mimi natamani afutwe kazi, kuletwe muadhini mwingine. Akiadhini mpaka usingizi utaruka, watoto walia, watoto washtuka, sauti mbovu kwelikweli.
Huona lakini hakuna shida, namsubiri hiyo ya mbele, nitamnyoshea. Ikifika adhana ya swala ya mbele hughani kuliko alivyoghani ile iliyopita. Akimaliza hupita, akipita usikia maneno yale yale, simpendi huyu, hafutwi kazi. Basi ikawa kazi ni hiyo, yajaribu kujieleza kupitia mwadhini, lakini haeleweki. Hatumzungumzii mwadhini wa hapa, sijaonekana mwadhini wetu hapa akiadhini huwa hapana. Huyu wetu hapa yuadhini lillahi taala kama wanavyoadhini wa misikiti mingine. Ni kisa tu tuelezana, sio ghafla tukampata njiani tukamwambia wewe waadhini ile nyumba, wewe onekana. Bwana yuadhini kwa bidii lakini hakubaliki, yuajipinda hakubaliki. Siku moja akaamua msikitini mapema, hebu ngoja leo huku chooni, yuko chooni yuakidhi haja, ajiandae aje adhini, ngoja ni noe noe sauti, kawa yuainoa kule chooni. Allah, ndani ya choo, Allah yuko ndani ya choo. Katika kunoa noa, kumbe yule mwanamke amepita, akamsikia huyu anayenoa sauti. Bwana baada ya kumaliza haja amechukua udhu, amekuja ametawadhi kama kawaida, amekwenda kuizunguka ile nyumba. Akipita msikia yule mwanamke asema, wallahi leo nilipita upande wa chooni kule nyuma, nilimsikia mtu ana sauti nzuri, mashallah, natamani huyu afutwe aandikwe yule nilomsikia. Nani huyo mmoja? Afutwe huyo aandikwe yule ana sauti nzuri. Bwana akashika tama, akaona kumbe mimi nikiwa chooni sauti yangu ndio yatoka vizuri, nikiwa pale kiblani ndio wanaharibu. Basi hakuna shida. Adhani iliyofuatia watu wasikia Allah, wamtafuta mwadhini wapi? Chooni. Amekwenda kuichapia adhana chooni ili kusudi apate kupendwa. Tuonaje ndugu zangu mtu kama huyu, ingawaja ni kisa cha kufurahishana, lakini mtu kama huyu twasemaje? Kuna thawabu yoyote aliyoipata kwa Mwenyezi Mungu? Hakuna thawabu aliyoipata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini hakuna thawabu aliyopata? Kwa sababu ibada ya adhan ni ibada tukufu, ni ibada ambayo tumeamrishwa tuifanye kabla ya sala, ni ibada ambayo wenye kuadhini siku ya Kiyama wana daraja yao nzuri watapewa, kama tulivyoambiwa na Mtume, wenye kuadhini wote siku ya Kiyama watajulikana ni hawa, watajulikana kwa sababu watapatiwa sifa tofauti na watu wengine. Wao ndio watapatiwa uwezo wa kuwaona wenzao wote. Mtume alituambia katika hadithi, almuadhinuna atwalu a'naqan yawm alqiyama, wenye kuadhini siku ya Kiyama Mungu atawajalia shingo ndefu, ili kila mtu akimuona ajue huyu alikuwa muadhin ambaye kwa siku mara tano akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Watajulikana siku ya Kiyama. Ibada hii iwe mtu mwenye kuifanya hamfanyii Mungu, aifanya kwa sababu fulani anione kwamba mimi ninavyoadhini na ghani vipi, sauti naipeleka namna gani. Hapo itakuwa hakuna thawabu zozote, kwa sababu lengo la ile ibada si Mungu tena. Lengo la ile ibada ni mtu kujionyesha, aonekane na waja kwamba yeye pia yuwafanya. Na huu ndio msiba hakika ulioenea leo hata kwenye swala. Mungu atulinde. Lakini swala nyingi zapotea katika kujionyesha. Mtu amekuja msikitini kuswali wiki moja, basi sahaba Abu Bakar Siddiq ni yeye, mpaka anapopita mtaani akiona wale walioketi barazani, hata salamu kuwasalimia hataki, kwa sababu mimi naswali wiki nzima bana, nyinyi hamjaswali hata siku moja. Sisi si daraja moja, sisi level mbalimbali. Hata salamu maskani kutoa hawezi tena, kwa sababu amekuwa yeye ni sahaba bora kwa kuswali wiki tu. Swala yenyewe labda ikichunguzwa, hapa alifikiria, hapa alikuwa hayuko kwenye swala, hajui wasema nini, hapa alisinzia, hapa aliingia kwenye swala ataka kina bwana fulani wamuone kwamba yeye pia yafanya nini, yeye pia yuwaswali.
Basi ndivyo zinavyopotea ibada zetu namna hiyo. Kisha mtu ikawa siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu hakupata kitu chochote. Yule bwana mmoja alipokuwa yuwaswali, Allahu Akbar, mtu mwingine nyuma akaanza kumwambia mwenzake, mashallah mashallah, huyu mtu Mungu amzidishie, namuonea wivu bana, apenda kuswali kila wakati amuona msikitini. Yeye pale kwenye swala yosikiza tu anavyomsifu, akasikiza ghafla akageuka akamwambia, si swala tu, mueleze pia kufunga ninafunga. Mwambie manake wewe mueleza swala, mimi ni mtu wa ibada nyingi, mwambie kwamba na swali napenda, na ajue pia kwamba na ninafunga pia. Basi ndio mushkil hakika. Lakini ndugu zangu Waislamu, tumependa tukumbushane haya mambo matatu. Saidina Umar radhiallahu anhu aliingia msikitini akamwona mtu ameinamisha kichwa yualia. Saidina Umar akamuita kwa sauti akamwambia, ya sahiba raqaba, wewe ulioinamisha shingo msikitini, irfa raqabatak, inua shingo yako. Kama unataka kuinua shingo uthibitishe mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Waonaje ukifanya peke yako, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa mahali uonekane na mtu, pale moyo utakuwa wa Mungu zaidi, utakuwa unamfanyia Mwenyezi Mungu peke yake kuliko ukiwa kando ufanye. Lakini ukija msikitini ndio Allahu Akbar, itakuwa mwisho wajionyesha, wala kama humfanyi tena Mwenyezi Mungu. Ukisoma Qur'an peke yako macho makavu, lakini mbele za watu ndio kilio kweli kweli, machozi. Itakuwa mwisho wa kwisha walio machozi ambayo hayana lolote analokupa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hufanyi tena Mungu, hulii tena kwa sababu Mwenyezi Mungu, bali kwa sababu watu waone namna Qur'ani ilivyonigusa mpaka chozi limemwaika. Itakuwa ibada zetu zapotea. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika tumependa tuifungue darsa yetu leo kwa kukumbushana haya mambo matatu ambao ni lazima tujiepushe nayo. Lazima tujiepushe na shirki, na lazima tujiepushe na kumsahau Mwenyezi Mungu. Lazima tujiepushe na kujionyesha katika amali zetu zote, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kheri, Mwenyezi Mungu atatukubalia ibada zetu, Mwenyezi Mungu atatujalia Ramadhani hii iwe ni sababu ya sisi kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atatujalia Ramadhani hii iwe ni sababu ya sisi kwenda kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atatufuta katika yale maovu tuliokuwa nayo, atuthubutishe na atuandike katika waja wema inshallah taala. Na siku zetu zikikoma, Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatimati inda al-maut, tuondoke tukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa haya ndugu zangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.